Wangu. Wapi tena? Umependeza asubuhi asubuhi, mwanamke miguu mirefu kama miti ya genge. Unaenda wapi?
Kama 40 hela, 40 hela kwa mwezi.
Wewe si mwanangu, mwanangu.
Na wewe ulikuwa na mtoto mkubwa kama mimi, mjinga nini? Unakuwa na mtoto mkubwa kama mimi?
Wewe naye usimtibue.
Yanida, moyo umekufa ganzi. Yanida, figo hazifanyi kazi. Mi naona aibu kusema nisamehe. Yani shughuli imenishuka, nahisi kama nadhalilika. Taweka wapi sura yangu? Tulijenga kibanda kwenye moyo wangu nikakibomoa. Ulinipa mapenzi nikakula hai kwa wenye salalia. Yanida, moyo umekufa ganzi. Yanida, figo hazifanyi kazi. Mi naona aibu kusema nisamehe. Yani shughuli imenishuka, nahisi kama nadhalilika. Taweka wapi sura yangu? Tulijenga kibanda kwenye moyo wangu nikakibomoa. Ulinipa mapenzi nikakula hai kwa wenye salalia. Sirini mwetu kuna vituko, sirini mwetu kuna wadangaji, sirini mwetu kuna wabinafsi, sirini, sirini, sirini mwetu kuna vituko, sirini mwetu kuna wadangaji, sirini mwetu kuna wabinafsi, sirini, sirini.
Mbona vipi tena hujafungua hata mlango, umekaa nje? Shida nini?
Yaani sijui hata nikwambiaje. Nilikuwa na bwanangu huyo. Ananipa 300,000, 200,000 hadi 500,000 muda mwingine. Leo ghafla tu kanitumia message eti tuachane.
Pole shoga yangu. Kwa hiyo shoga yangu na maufundi yote yale, kulikoni kakuacha?
Umenichamba mie juzi. Haya, na wewe umeachaje? Kakuacha vipi tena na maufundi yote ulionayo?
Wewe naye usimtibue.
Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu wa makweli nimeamini. Kuninyamba kote kule shoga maufundi sijui nini, leo umeachwa wewe. Hey, hayo mafundi umeyapeleka wapi mpaka umeachwa? Sasa hapa na bado ndo kwanza dawa imeanza, bado takuonyesha.
Sasa mimi nilikuwa nataka kitu kimoja. Kwa ya leo tupige mechi mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi tena. Lakini tulikubaliana itakuwa ni muda mchache tu mpaka asubuhi tena jamani.
Sasa hujaolewa una wasiwasi gani? Hofu yako iko wapi?
Unajua nini? Kuna vitu nyumbani sijaviweka sawa, kwa hiyo lazima nirudi.
Najua utakuwa unawaza swala la pesa, umesikia?
Unajua nini?
Mimi hela nitakuongezea kwanza kwa ajili ya muda huo wa muonge nani.
Unaongeza shilingi ngapi? Mbona mimi napenda hela?
Ndio maana nakwambia, kwa hiyo wewe mimi nitakuongezea 50,000.
Wewe usiniambie.
Yeah.
Kabisa?
Wallahi tena.
Sasa wewe unidanganye kweli wewe.
Kwani mtu ulikuja sijakupa hela?
Umenipa?
Sasa hofu inakuja wapi? Mimi nakuongezea 50,000.
Sawa. Kwa hiyo
Hayo ndio mambo sasa.
endelee na show. Haya.
Yanida moyo umekufa ganzi, yanida figo hazifanyi kazi. Mi naona aibu kusema nisamehe, yani shughuli imenishuka, nahisi kama nadhalilika. Taweka wapi sura yangu? Sulijenga kibanda kwenye moyo wangu nikakibomoa paa. Ulinipa mapenzi nikakula hai kwa wenye salalia.
Mke wangu. Wapi tena? Umependeza asubuhi asubuhi mwanamke, miguu mirefu kama miti ya genge. Unaenda wapi? Eh?
Naenda kutembea tembea tu hapo kidogo mume wangu.
Asubuhi asubuhi mwanamke umetoka rafiki yangu, miguu mirefu kama miti ya genge. Mwanamke ushavaa ushapendeza. Eh? Kwanza ni nani aliyekuambia hizo nguo kwenye begi utoe? Hizo ni kwa ajili ya safari tu. Unakwenda wapi? Kwa ridhaa ya nani? Maisha yako wapi ya kutembea? Wewe ni wa kukaa nyumbani, ukitoka hapa kwenye biashara zako, kutoka kwenye biashara zako nyumbani, hakuna kutoka kokote. Jamani.
Sasa mume wangu mimi nimekosea wapi? Kukwambia kwamba nataka tu nitoke nikatembee, ndio unaanza kunifokea maneno mengi kama hayo. Eh? Wewe mwenyewe umeondoka, nimebaki mwenyewe niko mpweke, nikasema sio mbaya nitoke nikatembee. Sasa mimi nimekosea wapi lakini?
Nimekosea wapi lakini? Una maisha gani ya kutembea wewe? Eh? Maisha uliyokuwa nayo ya kutembea ni yapi? Jamani. Mwanamke umekomaa, uso mpana kama za kamari, unaenda wapi? Hebu ingia ndani nani, kalale kwanza. Ingia ndani.
Lakini mume wangu unagubu wewe. Mbona ustahiliki wewe?
Tena umenichokoza. Tena ni bora uniambie vitu vingine kuliko kuniambia nina gubu. Wewe.
Kisa wewe wangu mpenzi, siri yetu imefichuka maumivu yani ya mwisho umenisaliti, umevunja langu penzi. Maumivu ni makali mno, SIRINI mwetu mwisho wangu.
Aje saizi huyu.
Oa.
Babu tulia babu.
Sasa unanizuia kuingia.
Ndani na kazi
Yaani ndani humo mpata kazi. Kazi gani mtoa ndani?
kuna chuma nipo nacho ndani.
Chuma kimekaa ndani. Chuma gani?
Kwa mwanangu, kuna mrembo nipo naye hapo kati babu.
Mrembo. Yaani ti mrembo ndani. Blaza, sikiliza, mimi mwenyewe nimekuja na chombo hapo nje. Nimeenda kupaki chombo kule. Na mimi nataka niingie kama kambale mzee. Eleze. Sasa mwenyewe unanijuaga mimi sina ile, sio nini yani. Dakika zangu 15 tu za kibishi. Za kibabe wenyewe anasema muda maangamizi.
Basi mambo yasiyo mengi mwanangu, mimi nipo na nani? Nipo na kazi mwanangu, basi.
Sawa, sasa wewe kama vipi? Kama kile kimlio kile sangijuaga kile cha Samsung. Kama ipo ipo. Okay.
Poa vipi, mbona sikuwa nakushiriki kunielewa babu? Mimi nimekwambia na mtu ndani humu mwanangu, si fresh babu au?
Mwanangu kwa serious sana.
Mimi niko serious sasa. Mimi nishakutania wewe babu.
Anajikuta kambale mwenyewe anateleza. Oh. Sikiliza bwana. Siku hizi zipo mpaka za 3000 guest. 3000 blaza. Elfu hizi. Hizi. Hizi tatu.
Ah.
Sasa fanya mpango toka.
Umesikia? Mimi niko game tatu basi.
Kwa nini guest sasa?
Si ndio kapoa hivyo kati afu?
Sasa kwa nini hiyo mitatu hiyo singeenda kutoa kule sehemu husika wewe kapoe? Kwenye zile ukimaliza ile yani unarudi hapa asubuhi yani mwili wote una vidude vidude, si ndio thamani yako mzee? Umo 40 hela, 40 hela kwa mwezi.
Wewe si mwanangu.
Na wewe uweze kuwa na mtoto mkubwa kama mimi mjinga nini? Unaweza kuwa na mtoto mkubwa kama mimi?
Mafumbo tena uongo.
Ha, yani geto langu blaza naambia mimi mafumbo.
Umesikia kitu kimoja babu? Wewe asubuhi ni fresh tu kiroho tu.
Asubuhi. Jamani kanikodi. Asubuhi.
Macho yangu yanatokwa na machozi, kisa wewe wangu mpenzi, siri yetu imefichuka maumivu yani ya mwisho umenisaliti,
Vipi?
Shwari.
Alikuwa na?
Kwenye nyumba si unajua nongo zao.
Haya.
Fresh hiyo.
Nitoka kwenye mwili kidogo kajua ndo tayari shafumaniwa. Na mtu wenyewe eleweki wewe.
Ana kusimamie. Mimi hapa nakaa peke yangu.
Ah, wewe. Wanaume nawajua.
Wasiwasi wako tu.
Umenichoma kisu moyoni, wakati unanipa mapenzi motoni, macho yangu yanatokwa na machozi, kisa wewe wangu mpenzi, Siri yetu imefichuka, maumivu yani ya mwisho, umenisaliti, umevunja langu penzi. Oh, maumivu ni makali mno, sirini mwetu ndo mwisho wangu.
Eh? Maisha uliokuwa nayo kutembea ni yapi? Jamani. Mwanamke umekomaa uso mpana kama za kamari, unaenda wapi? Hebu ingia ndani nani? Kalale kwanza. Ingia ndani.
Lakini mume wangu unagubu wewe. Mbona ustahiliki wewe?
Tena umenichokoza. Tena ni bora uniambie vitu vingine kuliko kuniambia nina gubu. Wewe. Rudi ndani. Rudi ndani. Halafu mke wangu na vijizawadi fulani nimekuletea. Eh? Najua napenda chocolate flavor ndani ya Shalaba Records.
Shoga yangu ni kwangu mba kwanza, maana nywele zinaniwasha.
Hata usijali shoga yangu, tena na hivyo leo niko nyumbani. Wewe niambie chochote tu unachotaka mimi nitakufanyia. Leo niko nyumbani shoga yangu.
Wewe naye tena. He, mimi leo tu ndo niko nyumbani. Ndo nimekupa hiyo kazi kwa sababu mambo yangu yamenipindia, ila yakininyokea mimi sio hazi zako. Wa huko juu sishindi nyumbani, sio shida zangu leo tu.
Hongera shoga yangu.
Hivyo. Kwangua kwa hapa basi.
Usijali shoga yangu na kuangua. Usijali shoga yangu. Wapi pengine?
Kwa hapa chini chini huko.
Shoga huyo.
Karibu.
Asante.
Za huko utoka hapo mwenzetu kwanza.
Una chocolate hiyo eh? Yaani unakloji, unajisasambula. Mwanamke unajilambalamba. Naona tunagombana eh? Lakini mke wangu unapotoka asubuhi unaniaga mimi mume wako eh?
Mimi mume wangu ni mnafiki wewe. Hivi unajua mapenzi kweli? Hivi kila kukicha mimi kwako siishui kasoro. Mara umeninyambua sijui mimi uso wangu unafanya sijui meza kamali, mara miguu yangu membamba. Hivi wewe unanilisha wewe? Mimi si ndo nakulisha. Ina maana mimi kukonda kote huko sina na kutafutia wewe ule. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia sijui nimekondeana. Hivi zinakukaa kweli? Eh? Zinakukaa kweli? Hiyo 2000 yako ndo unaanza kuniletea majivuno mimi. 2000 hiyo 2000 umekula 2000 zangu ngapi? Afu sasa hivi unaanza kuniambia nimekonda, nimekonda. Nimekonda si kwa sababu yako na kuuguza wewe. Nimekuuguza miezi mingapi wewe? Mbona huna shukrani?
Kwani mke wangu ni vitu vya kuongea tu eh?
Vitu vya kuongea, vitu gani vya kuongea wewe? Kila siku umekuwa ukinichambua, nimeshachoka. Kama unipende si uniambie niende kwetu.
Mke wako lazima siku moja moja unamsifu, unamponda eh? Asije akajua una nani una basi samani mke wangu eh?
Samani ya nini?
Lakini kukusifu sifu siku moja moja kwamba mke wangu umechongoka kama njiti ni wajibu wangu eh?
Unanilisha, unaniambia nimechongoka, ushae kunilisha wewe?
Jamani, sasa mimi ndio mwanaume, ndio mwenye sheria.
Wewe, sheria mwisho huko huko, nakulisha na kuvisha, sheria zipo juu yangu. Umenielewa? Gani lakini?
Sawa, kwani unapenda chocolate upendi?
Ulinichagua au ulichaguliwa? Mbona sikuelewi?
Nimekuchagua. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Chocolate mke wangu hapa kula mwanamke, jilambe lambe kidogo. Kaa ndani. Mke wangu.
Shoga yetu. Siku tatu zote mwenzetu hujarudi nyumbani. Uko ulikotoka kwanza umekopwa, umelipwa. Maana toka hizo siku tatu mwenzetu huonekani nyumbani.
Shoga yangu, hivi ukiniangalia mimi mtu wa kukopwa?
Kukopwa kupo, inawezekana pia ukakopwa.
Haya shoga, kama hujakopwa naomba uninunulie chips mayai, maana najua leo una hela. Chips mayai na mishikaki.
Hilo nalo neno hapo umeongea.
Ganzi yani da figo hazifanyi kazi. Mi naona aibu kusema nisamehe, yani shughuli imenishuka.
Habari za asubuhi Mungu.
Kwa hiyo ndo unaamua kunirudia asubuhi?
Hamna mume wangu.
Ndio umetoka kwenye kikoba asubuhi hii, si ndio?
Mume wangu. Jana tulipoenda kwenye kikoba, kuna rafiki yetu mmoja alikuwa na shughuli. Sasa nikaona niende, alafu niwahi kurudi asubuhi. Nikaona nitoke mapema ili nikuwahi.
Mke wangu, dhahiri kuwa unipendi kabisa yani. Yaani unajiamulia kufanya vitu ambavyo unavyovitaka wewe. Yaani unachukua jukumu la kutothamini kwamba mimi nina mtu nyumbani. Unaamua kufanya unachokiona wewe, hata kama maisha yangu ni magumu kiasi gani, lakini hupaswi kufanya unachokifanya. Hata kama mimi sikupi mahitaji unayotaka wewe, lakini unapaswa kuniheshimu mimi kama mume wako.
Ni wewe. Hapo umeongea shoga yangu. Kweli mwatunulie.
Ndio.
Shoga yangu, hata ukisema mishikaki mitatu, maokoto yako yamejaa huko. Kwa hiyo msijali. Leo mtakula, mtakunywa, kitu mnachotaka mtapata.
Hey! Nipe nikupe.
Ndo habari ya mjini.
Ah, kabisa.
Oa dadi. Maisha gani mwanangu, mbona kinyonge hivyo? Choi nini mwanangu? Funguka baba.
Wasikilizeni wanangu. Oa, dakika za mwisho mwanangu shemeji yenu amejamba vitani, afa ameshtua maadui yani.
Ah, usiniambie. Uchawi nini?
Oa, nyie si mnakumbuka kipindi kile niliwaambia wife wangu mimi anasafiri mwanangu kaacha doni nitakuwa nakuja kuishi na nyinyi hapo.
Yeah.
Si mnaelewa?
Yeah.
Oa, maisha ya kweli shemeji yenu hakusafiri mwanangu, yani hakwenda kwa mamake wala nini.
Ah, usiniambie.
Mwanangu mimi nakuja kutumiwa picha mwanangu, yani wife wangu mwanangu yuko na mshamba mwanangu, sema ule mshamba mwanangu sijui alimpiga kamera mwenyewe mwanangu alipigaje. Mwanangu hata sura simjui yani.
Ni kitu cha ukweli bwana.
Shika kwanza poza machungu.
Najua hichi ni kitu cha serious.
Sahihi, dadi. Mimi nakuuliza kitu, unachokiongea ni sahihi au unarusha mwanangu?
Unajua hiki kitu kiko serious. Afu wewe usituletee masiara.
Hamna mume wangu, naomba nisamehe. Mimi jana niliona nimechelewa, ikabidi nilale tu kule nirudi asubuhi ili nikuwahi kabla hujatoka kwenye mishemishe zako. Kama nikawahi kurudi.
Unajiamulia tu kufanya vitu ambavyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo hata kama umeona muda labda umeenda, sijui kitu gani kimekupata, unashindwa mimi kunitaarifu? Unashindwa kuthamini kwamba mume wangu yupo nyumbani, hana taarifa na mimi. Unashindwa mimi kuniambia? Eh? Unashindwa kunipigia simu kama mume wangu nimepatwa na dharura 1 2 3. Eh? Ina maana dhahiri kuwa huniheshimu. Mimi siwezi kukufanya chochote. Amua unachokitaka kukifanya, unirudie asubuhi, urudi sijui nini, wewe mwenyewe. Siwezi kukupiga, siwezi kukufanya chochote kile kwa sababu Fedha ya kukutibu wewe mimi sina. Nikikupiga nitakuumiza tu. Kazi zangu unavyozijua. Eh? Angalia hata sehemu tunapochili, tunapolala.
Kwa mara ngapi mwanangu mimi naleta mada kama hizi mwanangu, mbona kama nyie na nyie hamniamini tena? Yaani mimi nawaambia shemeji yenu kazingua afu nyie tena mnaona kama vile mnanikataa.
Sikiliza sasa. Hilo sio swala. Wewe ushaleta mada uwanjani. Mbona haina mchongo mwanangu? Jambo dogo. Sisi shemeji sisi tunataka tumfuatilie kuanzia leo. Ina maana ninachomaanisha mwanangu, unavotoka wewe turukie hewani bwana, shemeji katoka. Alafu sisi tunajua tunamalizaje mchezo. Ila ng'ombe tukija kumjua, hilo duka mwanangu. Sisi tunamfungulia duka. Unajua zile? Au unasemaje mwanangu?
Sawa, zima ngoma. Unajua nikwambia nini? Siku zote tuviache tunavyovipenda, tukisamini tunachokipenda.
Sasa hii.
Wewe ni mwanetu, tunakupenda. Tunaviacha hivyo tunavyovipenda.
Yaani kinachoniumiza zaidi mwanangu, yani mimi yule wife mwanangu, yani kipindi namleta mwanangu alikuwa haeleweki mwanangu, lakini sasa hivi kaanza kupendeza, Pasela ndo anaanza kujifanya ile wamekiona kitu kitamu.
Oa, yani asiombe tulijue mbuzi lake. Yule duka mwanangu, sisi tunamfungulia duka. Yaani sisi tukikutana naye unavuta mbao, unachukua buku. Si unajua zile?
Hatuna uwezo. Kwa hiyo fanya unachokiona wewe. Siwezi kukugusa, siwezi kukufanya chochote kile.
Mume wangu nisamehe. Nisamehe. Sijakusudia kweli. Naomba nisamehe.
Haina hiyo mwanangu. Au unasemaje mwanangu?
Sema unajua nini kaka? Tega masikio lakini usitege makalio. Sasa huyu mpuuzi kajichanganya alafu katega nini? Makalio.
Kwa tunafanyaje?
Namfungulia duka tu. Kwani kuna uchawi? Oa, huyo sisi tunaishi naye dadi mwanangu, mbona haina uchawi? Huyo hilo duka mwanangu.
Oh, linaniuma lakini nyenyesi mnaelewa mwanangu shemeji yenu mimi ninavyomzingatia mwanangu, afa naenda kudate na washamba washamba kivipi?
Wewe dadi, nimekwambia usitie neno mwanangu. Kwani uchawi nini? Mimi si nimekwambia tunaishi naye. Hilo duka mwanangu usitie neno, si kila tukikutana naye bwana 2000 tunaingia mfukoni. Hataki, sisi tunapasulia chupa kichwani afu nduki. Si unajua zile?
Ndo kama hivyo yani, fanyeni kweli sasa wanangu, mwanangu. Yaani umshambe nataka watu mjue mwanangu, afu hata aliyempiga picha mwanangu sijui ali nani, nikapiga ovyo ovyo mwanangu hata uso hauonekani.
Tamani kukufanya chochote kile. Ina maana nikisema nikupige, nitakuumiza, then nitaanza kugharamika mwenyewe. Na hela yenyewe ilivyo ngumu. Sina chochote. Sehemu yenyewe tunayolala unaona wewe mwenyewe. Sina chochote. Eh? Siwezi kukugharamikia. Nikikupiga nikikuumiza. Siwezi gharama za matibabu. Kwa hiyo nimeamua nikuache tu. Fanya unachokiamua wewe kufanya.
Umenichoma kisu moyoni, wakati unanipa mapenzi motoni.
Tunaongea taratibu tunafokeana. Mbona kama hivyo sasa? Poa, tutakubadilikia leo mpaka wewe mwenyewe. Wewe sikiliza, wewe sisi tushakwambia swala tuachie sisi. Ina maana wewe fanya siku ambayo unatoka shemeji asubuhi turukie hewani bwana anatoka. Yaani si hata ikiwezekana tunakutana naye mbuzi yule pale papa, sisi tunamalizana hapo hapo, unapigiwa simu njoo uchukue maiti yako.